Katika tasnia ya habari hasa burudani, jina Omary Hamis Tambwe linakuwa so jina geni sana katika masikio yako. Wewe kama ni mtu wa entertainment, jina Omary Tambwe ama Lil Ommy linakuwa so geni sana, kwa sababu huyu jamaa ni miongoni mwa mabro ama ni miongoni mwa watangazaji mahiri ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana katika sekta ya entertainment. Ikumbukwe Omary Tambwe alikuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao wamefanya interview nyingi kali na ambazo zilikuwa maarufu na kwenda mbali zaidi kupitia akaunti yake ya YouTube ya Lil Ommy. Omary Tambwe maarufu kama Lil Ommy alikuwa ni mtangazaji ambaye ameanza kufanya kazi katika kituo cha Times FM na alikuwa anafanya kipindi moja kinaitwa The Playlist. Hiki ni kipindi ambacho alikuwa anafanya mahojiano na uchambuzi wa ngoma mbalimbali za muziki wa Bongo Flava, hasa kwa wasanii ambao wanakuwa wanatambulisha ngoma zao ama wanaozungumziwa zaidi mtaani. Ni mtu ambaye kwa lugha nyepesi alikuwa anacheza na upepo, ni kitu gani watu wanakihitaji kwa wakati gani alikuwa anaenda nacho. Akiwa Times FM ni mtu ambaye alifanikiwa kufanya interview na Diamond Platnumz enzi hizo alivyotoka kutoa albamu yake Boy from Tandale. Yeye ndiye ambaye alifanya uchambuzi wa album nzima na ilikuwa ni interview ya kwanza na pekee ambayo ameifanya Diamond Platnumz katika media za hapa Tanzania. Baada ya hiyo interview ilienda mbali, of course ilipaisha jina lake na ilimfanya moja kwa moja Lil Ommy kushinda baadhi ya tuzo mbalimbali, ikiwemo alianza kualikwa katika mataifa mbalimbali ikiwemo Kenya, Uganda, kwenda kufanya show katika radio stations mbalimbali kama a guest, kama mwalikwa. Lakini pia alienda mpaka Coke Studio kama host kutokana na kazi yake kubwa ya entertainment. Lakini watu wanasema kupitia ile interview ambayo alishafanya na Chibude Chibudi Diamond Platnumz ikampelekea kuitwa moja kwa moja katika studio za Wasafi FM. Pale nakumbuka enzi hizo, yeye anakuja, alikuwepo tayari ashasimama Jonijo baba yako, ambaye pia ni legend ama ni mkongwe pia wa habari za entertainment kwa hapa Tanzania, kutoka katika kipindi chake cha Now You Know mpaka huku katika media personality. Lil Ommy ni mtu ambaye kwa ufupi tu tunazungumzia hayo ni baadhi ya achievements ambazo amezifanya, lakini alishaanza hustling tangu muda mrefu akiwa kwao huko Tabora mpaka kusogea saizi wengi wamemfahamu kupitia Wasafi FM, lakini ni mtu ambaye ametoka tangu Times FM na katika YouTube channel yake ya Lil Ommy. Sasa bana, wanasema mtu yeyote unapopiga hatua kubwa bwana, huwezi ukawa pale pale siku zote. Lil Ommy kama ilivyokuwa kwa watangazaji wengine wakubwa nguli na mahili, kama kina Millard Ayo, kama kina B Dozen, Tangara Trees, kama kina let's say kama kina nani hawa wasanii wengi, watangazaji wengi wakubwa ambao wanakuwa na mafanikio makubwa, kina Adamu Chomvu na Ishuka hizo hapo. Naye bwana amefungua studio yake ambayo ameiita ni Audio Visual Studios, ambayo itakuwa inafanyika ama itakuwa inafanya recording mbalimbali zikiwemo za audio na video pia kama alivyosema. Lakini amesema anaweza kawa anafanya interviews na baadhi ya wasanii ambazo hizo ni person, mbali na ajira yake huko Wasafi FM. Anapopata time huwa anakaa anapiga story na wasanii huko ambako ndiko studio zake zipo. Sasa katika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lil Ommy ameshare video uliyoiona hapo mwanzo na kuandika kwamba mapema ametembelewa na uongozi wa Wasafi Media katika kukagua eneo ama kukagua studio zake mpya ambazo ni audio visual atakazokuwa anafanyia mambo yake mbalimbali. Lengo kubwa la hii studio bwana ni kwamba mtu unaweza kuwa unapata madili ya matangazo mbalimbali. Si lazima ukarekodie Wasafi kwa sababu hayo yanakuwa ni matangazo yake binafsi. Hivyo hiyo inaweza ikawa inatumika kwenda kurekodia baadhi ya matangazo ambayo anayapata yeye kama yeye ambao ni person, lakini bado anaenda kufanya kuandalia vipindi vyake badala ya kuweka foleni kwenye production room Wasafi FM pale au Wasafi Media, anaweza akakaa hata hapo hapo akiwa kwake na kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini kumbukwe akina B Dozen ana 12 selection, ana Dozen selection ambayo pia ni studio ambayo iko nje na sehemu ambako anafanya kazi. Ukimzungumzia Jonijo naye ana studio zake Now You Know, imeenda mbali zaidi kipindi chake kile ambacho anakujua kusanua na kukujulisha mambo mbalimbali kuhusiana na artist na watu wengine wanaokaa katika sanaa ya muziki.
Lakini bado pia bwana Millard Ayo huyu tayari hatuwezi tukazungumza kitu chochote, amekuwa well known, ni kwamba ni mtu mbali na kuwa Clouds, lakini bado anafanya mambo yake. Kampuni yake imeshakuwa kubwa, ni kampuni ambayo ni miongoni mwa kampuni kubwa zinazojulikana katika upande wa habari, burudani na matukio. Sasa Lil Ommy yeye anakuja na kitu hiki ambacho ni Audio Visual Studios. Je, tutarajie nini kutoka kwa Lil Ommy? Kuhusu uwezo wake wengi hawana shida na Omary Tambwe. Ni kijana ambaye of course ana focus, na ye mwenyewe anasema akiwa na interview na mtu fulani huwa basi anajitesa usiku kucha kusoma mambo mengi kumuhusu mtu husika. So this mean that jamaa ameshajipanga na anajua nini anachokifanya. Of course labda kikubwa tu ni namna ya kuarrange time na namna ya kufanya mambo ili yaende kisawasawa. Of course Lil Ommy ni miongoni mwa watu ambao wana achievements kubwa, ameshinda tuzo mbalimbali kama best presenter huko Kenya na Tanzania pia. So ni mtangazaji mkubwa ambaye mafanikio yake yameonekana zaidi hivi karibuni. Nini maoni yako juu ya Lil Ommy? Lakini pia hongera sana kwa Lil Ommy Omary Tambwe. Of course tunapiga hatua sasa hizi Tanzania, watu hatupendi kubaki sehemu moja. Kama bado hujawa mwanafamilia, subscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu inayopandishwa hewani, maana utakuwa umesha turn on notification. Lakini pia kama umeshakuwa mwanafamilia, share kwa ndugu, jamaa na rafiki, tuwe wengi zaidi. Usisahau kucomment, kulike, na mpaka muda na wakati mwingine nikutakie ufuatiliaji mwema. Chao.